Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 8 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa kabisa unasema Magufuli ataka Mo ageukie maslahi Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems asema subiri mtaona mziki wa Simba Sports Club. Na Arsenal yaja na utatu PAL England. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Kiachana gazeti hili la Jiji, gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema JPM amtaga Mo kuhusu Yanga. Mabeki Yondani Dante Juma Abduli waliweka mgomo. Na habari nyingine katika gazeti nasema kambi Yanga Moro yampa jeuri za hera. Kilomoni awapiga chenga Simba Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti nasema Salah Firmino hati hati kuivaa Man City na Napoli yamtaka Zaha. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 8 2019. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba sasa hii sifa, mikataba yazidi kumwagika, bakuli kidijitali, mambo yazidi kunoga wiki ya mwananchi. Yani upande wa Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema makundi daraja la kwanza hadharani, maskini Baba Levo. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Kiachana gazeti Tanzania Daima, gazeti jingine gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Dr. Magufuli ampa tano Mo kwa uwekezaji, wazindua kadi mpya za wanachama, viingilio Simba Day vyawekwa hadharani. Na habari nyingine nasema Tanzania yapoteza kwa Misri. Habari nyingine nasema Tanzanite yajipanga kuwafumua Botswana na Miss Tourism International rasmi. Gazeti Majira katika ukurasa wake wa 22. Na tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Stars matumaini kibao ikiifuata Kenya, mapokezi Yanga si ya kitoto. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Baba Levo ahukumiwa kwenda jela. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba sasa kidijitali, mabilioni yazidi kumiminika ikilenga mashabiki na wanachama milioni 10. Yaingia mkataba na benki ya benki gani hiyo? Basi nunua gazeti yako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine na Neymar iambia PSG hataichezea tena. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Neema yatua Simba. Neema gani hiyo? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Lakini ni baada ya timu hiyo kuingia mkataba wa miaka 7 na benki ya Equity. Habari nyingine nasema kipa wa Lipuli amrithi Manula Taifa Stars. Na habari na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema kocha Simba atambia kambi Afrika Kusini. Na habari nyingine nasema hatima ya ubingwa Esperance bado zogo. Mourinho ana imani na Lampard. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na 9 kuwakilisha michezo ya Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tanzanite mzigoni COSAFA leo. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Dybala bado hakijaeleweka Man U. Yanga haijawahi kutokea. Mapokezi ya kihistoria kuanzia Kibaha. Bodaboda zaidi ya 300 kuongoza msafara. Sibomana, Balinya, Balama, Shikalo kuuonja utamu wa wananchi. Na habari nyingine nasema jeuri ya Simba ipo hapa. Wasemsi akili awataka mashabiki kujipanga kila idara. Beki Taifa Stars atamba kumaliza kazi ugenini. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Oku kimeeleweka atambulishwa Misri.
Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Baba Levo ahukumiwa kwenda jela. Habari kamili katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti la Bingwa tarehe 2 mwezi wa 8 2019. Katika ukurasa wa mwisho gazeti hili pamoja na habari kubwa inasema watakoma, Mourinho amtabiria Lampard kufanya vizuri Chelsea. Dybala bado akijaeleweka Man United. Na habari nyingine nasema Cavani aipiga chini Inter Milan. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema hakuna namna, Yanga yaifunga bao kali Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema balaa, Simba yatikisa nchi, Simba Day ni mzuka. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kindoki Yanga imeleta jembe la kazi bwana. Van Dijk awashika Messi na Ronaldo. Hizo ndio habari kubwa zilizopo katika gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema utatu hatari, Aubameyang, Lacazette na Pepe mbona patachimbika huko EPL. Na tetesi masaa juu katika ukurasa wa 7, Napoli yamgeukia Wilfried Zaha. Kichana gazeti hilo basi gazeti jingine, gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema mrembo amtia adabu Zari, ugomvi wao si wa kitoto, Mondi ahusishwa. Na Uwoya amfanyia mbaya Johari, amemfanya nini? Basi nunua gazeti lako la Ijumaa uweze kujua kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho wa gazeti la Ijumaa unapambwa na habari kubwa inayosema Premier inarejea kibabe, na Zidane asema nina timu nzuri, subirini ligi ianze. Mbelgiji Simba aanza kutamba. Basi gazeti hili la Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 8 2019. Basi kabla kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza katika gazeti hili la Bingwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana hapa yuko na jamaa wanaongea. Huyu jamaa anamwambia Mwagito, ujue mimi nimesajiliwa kwa sababu ya kudaka sana penati. Huyu Mwagito anamjibu anamwambia, he, hizo penati zikoje zikoje, ni ndogo kuliko panzi. Jamaa hatajui penati ni kitu gani. Haya, tuachane na Mwagito basi tutazame katuni nyingine, gazeti la Tanzania Daima, ambapo kuna katuni ya Wakudata. Wakudata hapa bwana yuko katika kituo cha polisi airport. Ameenda kwa askari pale sasa, anamwambia askari, anamuuliza askari, mbona umebinua pua? Huyo askari anamwambia pasipoti yako inanuka ya visa. Wakudata anasema, si ulisema nikagonge visa? Askari anamwambia, wewe mzima kweli? Yaani anaambia kagonge visa, basi kaenda kuchukua mayai visa kagonge kwenye passport. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 8 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Ijumaa njema.